Matangazo ni uwekezaji, na unapoona unafanya matangazo na kwenye akili yako umetazamia kuweza kupata wateja wa sasa hivi tu, that is wrong mindset about marketing or promoting your business. Matangazo yote yale ambayo ni mazuri yamefocus kuweza kusaidia kuweza kupata vitu vitatu au wateja wa aina tatu: wateja wa leo, wateja wa kesho na wateja wa siku za mbeleni. Wateja wa leo ina maana ni wale ambao wataona tangazo lako, watafanya maamuzi ya kuweza kununua bidhaa yako. Na most of the time tunasema hawa ni impulsive buyers ambao most of them wanaweza kuwa na enough information ya kile ambacho umekitangaza. Kwa kwao inakuwa ni rahisi kuweza kufanya maamuzi. Lakini kuna wateja wengine ambao hawatafanya maamuzi leo, lakini wameweza kuliona tangazo. Wameona tangazo leo, lakini atatulia da wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, unashangaa baada ya mwezi mmoja anakutafuta. Ndio maana kuna watu wengine ambao wakuta kwamba umefanya tangazo limemalizika, hujatafuta na mtu hata mmoja. Baada ya mwezi wa shangaa unapigiwa simu na mtu mwingine anakuambia, "Bwana, mimi niliona tangazo kuhusiana na kitu fulani, nahitaji ile bidhaa, bado ipo?" Umeona? Kwa tangazo lazima liweze kutengenezea pia wateja wa